Mimi naitwa Mheshimiwa Chepsongol Reuben, kiranja wa chama chetu kinachotawala cha UDA. Nataka nikuulize Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mheshimiwa, wewe umeretire na mbona unaendelea ndugu yangu chochea Wakenya against the government? Unasema kwamba leo umeongea, umeitisha mkutano ya Jubilee, kazi yako ni kushutumu serikali kana kwamba wewe ndio umekuwa opposition leader katika Kenya. Wewe ndio mtu ambaye umeretire, badala ya kupeana advice kwa viongozi wale ambao wako mamlakani, kazi yako ni kuita mkutano ya chama na kuja kuchochea watu kwamba ehe, nimewaambieni ati mulaona sasa hii serikali ile watu walikuwa nasema dynasties ati hustlers. Nataka nikuambie Uhuru, uliheshimiwa for 10 years kama rais ya Jamhuri ya Kenya. William Ruto alikusupport for 10 years, 5 years na akarudia 5 years na ukafanyia yeye vituko, lakini alivumilia. Leo hii wakati umehand over power kwake unakuwa na uchungu. Uchungu gani bwana Uhuru Muigai Kenyatta? Mbona unakuwa na uchungu ndugu yangu? Mbona uchungu hii? Kwa sababu is it because William Ruto amefanya kazi kubwa zaidi kuliko yako ya mwaka 10? Because Ruto alifanya tu within 4 years. Tunapoongea saa hii kuna affordable housing ambao ulishindwa kuanzisha. Kuna mambo ya SHA ambaye healthcare ambayo ilikuwa na shida, saa hii inafanya kazi. Mabarabara zile ambayo ilikuwa imekwama, William Ruto amekuja kuamua, kwa sababu wewe mwenyewe haukuwa na roho ya kuweza kuboresha sehemu zingine. Haja yako ilikuwa ni kuangalia tu nyumbani kwako, unatoka wapi, Ichaweri, sehemu ile nyingine. Wakenya wengine hawakupata nafasi ya kutengeneza mabarabara vile wewe umetengeneza ya nyumbani kwako. So kwa hivyo William Ruto ameingia sasa na kusaidia Wakenya kufanya maendeleo usawa katika wote sehemu yote katika Kenya. Mambo ya squatters katika Mombasa. Saizi Ruto anashughulika kuona kwamba wametumia pesa ya serikali kununulia wa squatters mashamba ili watu wamiliki shamba, tena tusiwe na wa squatters katika Kenya. Rift Valley ni vile vile tena, William Ruto akitoka sasa Mombasa atakuja Rift Valley. Na Rift Valley wale wengi ambao ni squatters ni jamii yako ambayo wewe mwenyewe ulikataa kusaidia wao wakati wa uongozi wako. William Ruto anataka kuona kwamba Wakenya wote wameishi katika, kila mtu amemiliki shamba na ako na cheti ili aweze akiwacha awachie watoto wake. Wewe umewacha Wakenya wakiwa IDP, wakiwa squatters. Umewacha kabila yako wale wako nje squatters, ikiwa Mombasa squatters, ikiwa Rift Valley squatters, ikiwa Uasin Gishu wapi, kila mahali squatters. Mbona hukusaidia mtu ambaye ameingia na kutupa kusema kwamba mambo ya ukabila katika Kenya sitaki, akaweka watu yote wa Kenya katika nchi moja? Ndio leo hii unakuja kusema aliwafanyia nini? Let me tell you, William Ruto ameboresha Kenya hii within the 4 years, ameshinda yako ya mwaka 10. So ile kitu iko, mimi nataka kuambia Uhuru Muigai Kenyatta, ndugu yangu, ujiheshimu. Heshimu viongozi ya William Ruto. Sasa wacha kuongea mingi. Unaongea mingi, kwa nini unaongea mingi? Karibu useme kwamba oh, unaanza kulalamika. Unalalamikia nani na hukufanya kazi yako? You did not achieve anything. Kazi yako ilikuwa ni wewe kujienjoy tu peke yake. But kuna mtu mchapakazi ambaye anaitwa William Ruto ambaye anachapa sahi kazi, anasaidia Wakenya kubadilisha maisha ya Wakenya, kutengeneza barabara, kutengeneza mahospitali, kutengeneza mambo ya viwanja. Saa hii William Ruto within the 3 years, saa hii siko na Talanta, ile Talanta Stadium ambaye saa hii inaitwa Raila Amolo Odinga Stadium. Wewe umekaa mwaka ngapi? Wapi yako? Ulikaa mwaka 10, wapi yako? Wapi stadium yako? Ile ambayo ilianzishwa yote ilisambaratika kwa sababu hukuwa na lengo. Your second term hukutaka wengine wafaidike kwa mambo ya barabara na mambo ya uwanja. Unataka watu tu wakuja Nairobi peke yake, hutaki wengine wajienjoy ikiwa Western, ikiwa Coast, ikiwa wapi. So want to say William Ruto is a performer. Amekushinda within the 4 years. That is why kazi yako sasa ni kulalamika. Why lalamika? Why don't you say William Ruto umenishinda kwa miaka 4, umeshinda mimi for only 4 years umefanya kazi kubwa ambayo ilishinda yangu mwaka 10. Wacha kuenda kuchochea watu. Chochea watu wewe ati umeona sasa, umeona nini? Kuna mbona Raila, mbona Kibaki hakukuja kuchochea watu against uongozi wako? Mbona sasa hii unakuja kuchochea watu yako? Unachochea your community against a government. Eh? Ndio sasa hii unaenda kutafuta mtu kuleta ati unataka Matiang'i au president ya Jamhuri ya Kenya ambaye wewe unaleta. Wacha nikuambie sasa, wacha nikupatie siri. Wakikuyu wenyewe wamekataa Matiang'i. Na wachana mambo ya Wakikuyu wakae na wengine wa Kenya. Wacha nilikuwa naongea, nilikuwa naona ukiongelesha Chama ya Jubilee leo ambayo ilikuwa ni mkutano all over Kenya, lakini unaongelesha lugha yako. Wewe nafikiri watu wote wa Kenya wote wanaelewa Kikuyu? Ndio nakwambia Uhuru Muigai Kenyatta, you have to style up, my friend. Be a retired president. Heshimika. Wacha kukaa kama mtu ambaye ni ya nyumbani. Hiyo uongozi ambayo amepewa mwaka 10, wewe jua ya kwamba kama sio mzee Moi kuleta wewe kutoka huko chini mahala ambao ulikuwa hata chokora ilikuwa afadhali. Akakuleta, akakuja kutengeneza wewe, akakutengeneza, akakupatia, akanominate wewe, akawachisha Mark Too nafasi ya nominated MP, akakupatia. Akakuleta 2002, akasema Uhuru tosha. William Ruto alikuwa nyuma yako, akapambana, ukang'arishwa, ukang'arishwa. Nani alikushika mkono 2013? Si ni William Ruto? Si William Ruto alishika mkono 2013? 2018 akakushika mkono wakati ulikuwa unatoroka. Si ulikuwa unataka kutoroka wakati election ilikuwa inataka kurudiwa? William Ruto akakuwa mwanaume, akawa shujaa, ukapata nafasi ya pili kwa rais ya Jamhuri ya Kenya. Badala ya kusiheshimu Ruto, unakuja kuongelesha vibaya. Wewe nafikiri kama ingekuwa Ruto, wewe ungekuwa rais ya Jamhuri ya Kenya? Kama si ingekuwa Moi, wewe ungekuwa unaonekana wewe mtu ambaye alikuwa amepotelea pombe. Can you respect William Ruto? William Ruto is a leader ambaye hataki kufichua ile siri ambayo alikufanyia. Wacha kuongea sasa, kwenda kuongea kana kwamba imeisha usaidizi ambaye, kama sio William Ruto, kama sio Moi, kama sio Mark Too kurelinquish his position ya nominated MP, alafu wewe utolewe kutoka Chang'aa huko ukaletwa mpaka hapo sasa. Ulikuwa kwa klabu, lakini Moi mwenyewe akasema, "Wacha nitoe kijana kwa sababu baba yao aliniwachia, nisiwachilie." Ukasaidika. Sasa hii unakuja kuongea matope. William Ruto akakushika tena mkono, ukawa rais. William Ruto akakushika tena wakati court wali nullify the election, ukataka kutoroka kwenda Shauri. Ruto akakushika, akahakikisha kwamba umekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ukamaliza, wakati ulipomaliza, ukakuja shika mwingine, haukutaka kushika Ruto. Ndio saa hii ukiona Ruto amekuwa kali, unaanza kutafuta watu against William Ruto. Nakwambia Uhuru Muigai Kenyatta, hii Kenya imepangwa ya kutosha, ndugu yangu. Relax, kula retirement yako, angalia Kenya ikiongozwa na ule mtu ambaye anaelewa, sio mtu ambaye alienda kutolewa na kufanyiwa, kusafishwa na kutengenezwa. Hii ni mtu ambaye Mungu amepatia akili na alilearn from former president retired and the late Mzee Moi. So hapana jaribu kuharibu legacy ya William Ruto. William Ruto is there to serve this Kenya for his second term. So wakati unapopanga matanga na hao wengine, pole sana.